Leo inshallah nataka nitoe zawadi kwa yule mtu ambaye itakuwa bahati yake. Mustamiina alkiram, wasikilizaji na musawirun na watu wapiga picha pia. Nitataja hapa maradhi. Haya maradhi nawaambia watu ambao wapo katika kututizama katika media hizi, anayeumwa na maradhi hayo dawa zake tunazo, aje tumpatie, aje azilipie, azichukue. Lakini nyinyi mliokuwepo hapa, mtu ambaye ana tatizo leo, inshallah dawa nitakayoitaja au ilioletwa leo, kama ilo tatizo unalo, basi dawa hii utakuja nitakupa, utaitumia, lakini wiki ijayo utatuletea mrejesho tena hapa, utupe majibu yake kuonesha dawa hizi ni za kweli. Lakini sasa kama dawa itakayotajwa kuna watu wawili wana maradhi hayo, lakini dawa yenyewe ni moja, basi yule ambaye atakayepata bahati ya kuichukua basi itakuwa ni bahati yake. Ina maana hizi zilizokuwepo hapa inshallah kama zitachukuliwa na watu bila kurudi, hakuna neno, itakuwa ni sadaka yetu ya leo. Lakini pia uumwe wewe au aumwe mke wako basi, au na mtoto mmoja wa kwanza au wa pili, wengine usimbebe dawa, usimbebe jirani dawa, usimbebe na mama pia unaweza ukamchukulia pia dawa, lakini sharti mtu mmoja aondoke na dawa moja tu. Hata kama maradhi yaliyotajwa yote unayo, hautaondoka na chupa mbili, itakuwa chupa moja. Hata kama zimebakia zitarudi zilikotoka. Kwa hiyo sadaka ya leo itakuwa sura hii. Kwa hiyo kila mmoja anisikilize maradhi aliyokuwa nayo, halafu tukishamaliza jalsa hii apate dawa yake na itamsaidia inshallah. Na watu wanaotusikiliza pia pateni ilmu hii. Ukiona unakula alafu hushibi na njaa inakuuma sana, lakini ukila unaona unajaza tumbo hushibi, tambua wewe una vidonda vya tumbo. Au ukila mara nyingine baadhi ya vitu ukivila tumbo linauma sana, tambua wewe una vidonda vya tumbo. Lakini ukiona kifua kinauma kama kina madonda, ujue una vidonda vya tumbo. Lakini ukiona uti wa mgongo unauma na tumbo linakaza sana na kiuno na bega na kizunguzungu, wewe tambua una madonda ya tumbo. Lakini ukiona unapata choo kigumu, pia tambua wewe umeathirika na ulcers, madonda ya tumbo. Lakini una hasira kwa vitu vidogo tu, una hasira kali, hivi ni vidonda vya tumbo. Tambua ukiwa unakosa usingizi, wewe ni mwathirika wa madonda ya tumbo. Lakini pia ukilala chali unapaliwa na kukohoa sana, basi tambua wewe una maradhi ya madonda ya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaingia sehemu nyingi sana sana sana, mpaka kukosa ladha ya chakula ni katika vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mtu ambaye ana hali za namna hiyo, kuna dawa ambayo tumemwandalia, na kama tumemwandalia dawa hii basi alhamdulillah. Kama tumemwandalia dawa hii atapata na shifa yake, atapata na shifa yake. Vidonda vya tumbo ni kensa hizo katika utumbo. Utumbo umetengeneza madonda na zina sababu yake, lakini kwa sababu dawa ni nyingi sizielezi. Kuna dawa inaitwa mradhu batnia. Kila mwenye tatizo la vidonda vya tumbo akitumia dawa hii, sisemi siku mbili, yani ndani ya madakika, ndani ya nusu saa anatapika na kuharisha damu. Kwa uwezo wa Allah, dawa hii ni nzuri sana. Ni dawa baridi, mtoto mchanga anatumia, mjamzito anatumia. Kwa hiyo mtu akiitumia dawa hii ya ulcers, inshallah intahatil qadhiya.
Dawa ya pili ni dawa inaitwa Majmuu al-Butun. Hii ni dawa imewekwa ndani yake mmea unaitwa Amla ambao tunaita Alexander, na dawa zingine zilizochanganywa ndani yake. Alexander au Amla ni dawa ambayo hata coronavirus inatibu na vimbe zote. Pia hii nayo ni dawa ya vidonda vya tumbo. Lakini pia ndani yake kuna filmeda, kuna dawa hii ya madonda ya tumbo ambao ni mmea mzuri sana, unatibu nao vidonda vya tumbo. Kwa hiyo dawa hizi tatu hizi, mtu yoyote ambaye ametembea miaka tele na madonda ya tumbo aje kupata moja kati ya dawa hizi. Njoo ununue hii dawa, wallahi itakusaidia sana na utatushukuru kadhia hii. Vidonda vya tumbo vikisababisha ukawa unaanza kupata choo kigumu, kile choo kinasababisha unajisaidia kwa shida, inakatika mishipa ya kujisaidia, unapata maradhi yanaitwa hemorrhoid, unapata mashakir, bawasiri, mgoro. Kwa hiyo ukiona unaanza kupata choo chenye damu, hiyo ni ishara mbaya sana. Usikubali kupata choo kigumu mara tano, utatengeneza maradhi mabaya, mwisho mpaka unakuta nyama ile hairudi, ukijisaidia inatoka, au baadaye mpaka urudishe kwa mikono. Na kuna watu wengi wanatembea kinyama kimening'inia. Sasa ukishaingia hatua hii, hayo ni matatizo ya mgoro, hemorrhoid. Ukiwa una bawasiri, dawa zetu ni tatu. Dawa ya kwanza ni hii hapa. Haya maradhi kama yanakusumbua yashafikia hapo, chukua dawa ya hii hapa, mashakir bawasiri, hii unakunywa na hii unapaka. Lakini pia kuna dawa ya pili yake inaitwa Dhanqal Julus. Kwa hiyo dawa za mashakir bawasiri dozi yake ni dawa tatu, na madonda ya tumbo dozi yake pia ni chupa tatu, japo ukiitumia moja pia unapoa. Baadaye bawasiri ikizidi inatengeneza maradhi ya saratani, mtu anapata maradhi ya kensa. Haya ni maradhi hatari na haya nitayataja. Mtu akijisaidia hupata maumivu makali mpaka hawezi tena kujisaidia, mpaka apasuliwe hapa. Huyu ashapata maradhi ya saratani. Hilo moja. La pili, pia mtu mwanamke anaweza akawa katika chuchu yake kile kichuchu kinaanza kulika na lile ziwa lina mabonge mabonge, huyu tayari ashapata maradhi ya saratani. Kwa kweli saratani ni katika maradhi yanayotisha kuliko ukimwi, lakini yakiwahiwa mapema, tukiyawahi mapema tunapoa kwa dawa hizi za kiasili za miti shamba. Lakini pia mwanamke kutokwa na uchafu sehemu zake za ada, uchafu mweupe, ilianza PID, UTI isiyokwisha, harufu mbaya, maumivu, basi tayari kashapata maradhi ya kensa. Katika maradhi ya saratani, nisikilize nikupe faida moja. Kuna dawa hii, nakupa faida mbili. Hii dawa ni kwa ajili ya maradhi ya kensa. Mtu mwenye maradhi ya saratani akitumia dawa hii, inshallah kwa uwezo wa Allah yanaisha. Lakini upande wa pili kuna dawa inaitwa Maslakul Haya. Hii imechanganya dawa nyingi. Pia kama kuna mtu ana ndugu yake, ana dada yake, ana hali hii ya maradhi, basi anaweza kuja kuchukua dawa hizi hapa mbili. Lakini pia hebu ingia Google hapo, andika Paragis. Ukiandika Paragis kuna dawa ya ajabu sana, na dawa hii pia tupo katika kuiandaa tukutengenezeni. Inatibu fibroids, vimbe zote, inatibu saratani zote. Ni dawa ya ajabu, inamaliza sukari kwa one time, inamaliza saratani kwa one time. Mwambie asiwashe gari, sauti inakuja huku. Kwa hiyo pia mtu ambaye ana matatizo haya ya saratani, basi dawa yake hii hapa tutampatia. Lakini pia hiyo Paragis ni dawa ambayo ni muhimu pia, tutakutengenezeni, tutakuleteni, na wewe kama unaweza ukaisachi basi ni vizuri zaidi. Lakini pia dawa ya nne, mtu mwenye tatizo, ukiona unakohoa kikohozi kikavu, unatembea unachoka, presha inapanda inaporomoka, haya ni matatizo ya moyo. Dawa ya moyo nzuri sana hii hapa inaitwa Qalbun Maridh, tumeitengeneza. Lakini dawa ya pili inaitwa Fuada kani ya moyo, na dawa ya tatu inaitwa Majmua al-Qulub. Zote hizi ni za moyo. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo ya ishu hizi za moyo, kwa dawa za mitishamba, dawa za Kiislamu, basi hizi dawa zipo.
Lakini kuna mtu ambaye periodi zake kina mama zinaenda ovyo sana, alafu ana mavimbe fibroids. Yule mtu ambaye ana uvimbe katika kizazi, ana uvimbe ndani ya mfuko wa uzazi, dawa zake tunazo pia, aje tutamsaidia inshallah, dawa za kiasili ambazo dawa hizi itakuwa ni dawa inaitwa Mamlua, lakini dawa ya pili inaitwa Atikun. Hii hapa, hii inaondosha mpaka PID, joto vimbe katika kizazi cha mwanamke. Lakini dawa ya tatu inaitwa Muliat Sahal, lakini dawa ya nne inaitwa Hamilatun. Lakini uvimbe huo huo wa thyroid, goita, pia dawa yake itapatikana wale watu ambao wana goita la ndani, lile la nje. Pia kama kuna mtu ana athari ndugu yake, tutazungumza inshallah tupate kumsaidia. Dawa namba 6 ni dawa ya misuli, misuli kusumbua. Hii hapa nafikiri dawa zake ni tatu. Mtu yoyote ana uvimbe kwenye magoti, magoti yanamuuma, au matatizo ya arthritis, matatizo yote ya mifupa, tunayo dawa inaitwa Tarakia. Hii ni dawa ya misuli pamoja na dawa inaitwa Idhama. Hizi hapa unaziona kama zilivyo. Hizi ni dawa kwa ajili mgongo unauma, shingo inauma, mifupa inauma, pamoja na dawa yake ya kuchua sehemu hizo kupunguza maumivu kwa haraka. Kameramani, utawaonesha watu dawa hizo hapo, siwezi kuzichukua zote. Mtu ambaye ana maradhi ya kiharusi, maradhi ya stroke, mtu ambaye amepooza maskini upande wa kulia, upande wa kushoto, mwili mzima, hizi dawa hizi ziko karibia dawa sijui 6. Basi mtu ambaye ana maradhi hayo yalomshika ya stroke, hizi dawa hizi zitamsaidia. Kwa hiyo pia maradhi baridi, watu wasikate tamaa na rehema za Allah, dawa zao zipo. Maradhi ya mwisho hizi naifikiri zitachukuliwa kwa wingi, sijui kama zitabaki. Mshazijua dawa zenyewe. Hizi ni dawa za kina baba hizi. Hizi dawa hizi za kina baba, kuna dhoful jinsia. Hii dawa imechanganywa miti 13. Hii dawa miongoni mwa tiba zake, kwanza inatibu kabisa kabisa tezi dume, prostate. Prostate cancer, inatibu ile ngirimaji ya kushuka na inatibu tezi pia. Lakini ni dawa ambayo alhamdulillah sperm za account kutoka 4000 mpaka 10,000 inazalisha. Kwa hiyo yule baba ambaye hawezi kuchupa basi pia inamsaidia. Lakini pia ni dawa ambayo inamsababisha mtu kurudia rudia katika tendo na kupata maji mengi ya uzazi, inastarehesha. Ni tiba, ni starehe, alafu si ya kubusti. Yani ndo moja kwa moja. Alafu uzuri wake inaenda kwa madakika. Zamani za kale, sio kale hiyo, zamani zetu sisi. Niliona pahala dawa imeandikwa hakuna kulala. Yani kuna mtu alienda kununua mashine ya dawa, ndani yake nikaona kijikopo kidogo kimeandikwa hakuna kulala. Nikaona ni dawa ya nguvu ya kiume, nkalamba bwana. Ilikuwa moto hatari kweli kweli. Mwenyewe yuko Zanzibar huko, nikampigia simu ndo akanipa hii formula. Yaani hiyo dawa niliiaminia kweli, nikasema au mimi peke yangu, maana mwili wangu ukionja dawa yote inakuwa hivyo. Wahindi wakamwambia tike. Basi nikampa mwingine, kila mmoja, shekhe, umeipata wapi ile dawa? Nipe tena, ndio ishaisha hivyo. Nikasema ipo haja hii elimu tuitafute. Basi mimi nilitengeneza kwenye kopo kubwa kabisa. Dhoful jinsia ina mambo mengi sana. Kwa hiyo pia mtu ambaye ana udhaifu, hamridhishi mkewe, mashaka haya, mambo yake kulegea legea mashaka, basi hii dawa ipo. Lakini tulivyoenda duzi Tanga tuligundua mti unaitwa mshushu wa mbuzi. Tumeuchanganya na baadhi ya vitu pakanga na nini. Ni mshushu wa mbuzi kweli, huu habari yake nzito. Hii nayo ina nguvu kweli kweli, mtu ambaye ana udhaifu huo. Haya. Mwingine hana utatizo la nguvu, lakini ana ule udhaifu wa kuwahi. Kuna dawa tatu hizi, Inzali na Nuzuli na Al-Kubra. Hii Al-Kubra ina kazi mbili. Inamuongeza mtu yule ambaye maskini maumbile yake kama ya mtoto mdogo, inamsaidia. Na hii Inzali inamchelewesha, na hii Nuzul halikadhalika. Tunajuana wenyewe watu ambao tuna tatizo, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia leo. Na dawa nyingine inaitwa Zaida. Hivi ni vidonge wale watu ambao ndio hivyo kama watoto wadogo, kwa sababu ya kuishi sehemu za baridi na kuendelea. Lakini pia dawa nyingine inaitwa Tawilu, mafuta aina 15 nafikiri, kwa ajili ya hiyo hiyo ishu ya maumbile. Lakini pia ishu ya uzazi na kustarehesha, hii dawa inaitwa Mathna.
Dawa hii ndio ile ambayo Sheikh Haidari aliitolea ushahidi. Aliitolea ushahidi dawa hii ilimsaidia sana, na Sheikh Haidari hana mke mmoja, ana zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo naona ilimsaidia. Na dawa nyingine inaitwa Maulida, mambo ya hormone balance kwa wake na wanaume wanaweza wakaitumia. Dawa ya mwisho ataghyibu, pia ya kiume, na nyingine inaitwa Bilatil Funun. Hii bwana ndo imekaliwa kweli ujuzi wake. Bilatil Funun maana ukumbi wa fani. Fani za madawa zimekita hapa, siwezi hata kuielezea, ukiilamba utajua mwenyewe inshallah. Tumalizie dawa za mwisho sasa, tushachoka. Dawa ya mwisho ni full dose ya majini. Yaani mtu akiwa na manjozi ya kutisha, kupayuka, mambo kusongwa, watoto kupandisha, mke hasira, dozi zake hizi hapa pisi 9. Hizi matatizo ya majini. Mtu akiwa nyumba yake ina wasiwasi hivyo, majini hayo ndio hivyo. Ya mwisho kabisa ni dawa ya homa. Hii dawa ya homa, mtu ambaye ana matatizo ya homa, tunazo dawa kadhaa. Dawa ya mwanzo, homa ya maradhi ya ukimwi. Tunao mmea, ni mimea miwili tu, ni kuambie usipate tabu. Jani la mgomba likichanganywa pamoja na kivumbasi dume, basi hii ni dawa ya kuongeza sana CD4. Yaani mtu asubuhi kalegea, kaota madonda, akinywa kesho anaamka vidonda vyote vimekauka. Inafanya kazi ya haraka hiyo. Hii hapa inaitwa Majumua al-Amradh. Kwa hiyo kama kuna issue ya maradhi ya ukimwi, hii miti ya Mwenyezi Mungu pia inasaidia haya matatizo. Make mtu wa ukimwi usiku halali, joto, wale wadudu ndo wanatafuna kweli kweli usiku. Kwa hiyo kama kuna dada yetu, kuna mdogo wetu kama ameolewa au ana fangasi sehemu za siri, mwanamke au mwanaume, dawa yao ni hii hapa, Tahlilul Bauli, ambayo imechanganywa na mti unaitwa mkunde mkunde. Yaani wewe hata search angalia habari za mkunde kunde kwa issue ya kusafisha mkojo, safi kweli kweli. Kwa mtu ambaye ana maradhi haya na haya ya UTI bwana, yanaleta homa homa mengi. Kwa hiyo kama mtu ana tatizo hilo inshallah. Lakini dawa ya mwisho bila kuongeza, dawa ya mwisho bila kuongeza, hii nayo inahitaji kirama, ni ya homa tu na kutia nguvu mwili. Dawa ya mwisho bila kuongeza ni ile dawa tuloendea porini ambayo tumeita shajaratan yaqatin. Hii ni dawa ya diabetes, ni dawa ya sukari. Hii sana naomba ushahidi. Hapa tulipokaa sasa hivi, kama kuna mtu ana sukari, naomba aitumie hii dawa. Tena si inatumika, inatakiwa hii chupa 2 dozi kwa wiki 2. Kwa hiyo hii wiki akianza kutumia kama kikombe cha kahawa mpaka wiki ijayo. Hii dawa mmea wake ni karoti poli. Mimi nasema wazi kabisa, karoti poli. Mtaona katika picha zilizoziviwi nyuma huko. Hii dawa hii, mtu yoyote mwenye sukari, sio kwamba ipunguze sukari, itaimaliza kabisa ile sukari yake. Na kongosho linaathirika kwa sababu limejawa na sumu. Basi mtu ambaye ameng'atwa na nyoka akinywa hii dawa, ile sumu ya nyoka yenyewe inaondoka. Kwa nini siondoke sumu ya vyakula? Kwa hiyo si sukari, inatibu pia ishu zote zinazohusiana na diabetes, kusinzia ovyo, vidonda visivyopona, kukojoa mara kwa mara, kusahau sahau. Kwa hiyo mtu akitumia hii insulin inazalisha vizuri, atakaa sawa biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo hapa tuliokusanyika hapa, kama kuna mtu ana mashaka haya ya sukari, hembu aitumie hii dawa, alafu Ijumaa ijayo apite atuambie kwanza, kabla hajatumia akapime sukari yake, maana kuna wengine wana vipimo, alafu aitumie kama inavyotakiwa, alafu wiki ijayo asogee kwenye hizi kamera hizi awaambie watu, mi bwana haijapungua haijapona. Tutaona hii dawa kumbe ni uongo bwana. Basi dawa hii kabla sijaileta, watu kadhaa washafanyiwa majaribio na mpaka hivi sasa wako vizuri kabisa kabisa. Zaidi ya hapo sina ziada, tuzingatie yaliyosemwa, tuzingatie mialiko iliyotolewa, na hapa tutakoma. Namba zetu zinapita hapa. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi.